Baada ya ushindi dhidi ya Mtani siku ya Jumamosi, hatimaye kikosi cha Young Africans, wananchi, wawakilishi wa wananchi wamerejea mazoezini. Siku ya leo tunaelekea kujiandaa na mchezo wetu unaofuata siku ya kesho dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utachezwa pale Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni mkoani Dar es Salaam. Kikosi kimerejea mazoezini siku ya leo kuweza kutoa uchovu baada ya mapumziko ya siku ya jana, na kila kitu kinaenda sawa mpaka sasa hivi. Wachezaji wameweza kufanya mazoezi vizuri kujiandaa na mchezo wa kesho, na kila kitu kinaenda vizuri. Wananchi ambao wako Dar es Salaam tunawahitaji sana kuja kutupa support kama ambavyo imekuwa kawaida yenu. Mmeweza kutupa support mpaka hapa tulikofikia, hatua chache kuelekea kwenye historia nyingine ambayo tunaenda kuiandika kwa pamoja. Jitokezeni kwa wingi kuja kutupa support. Kila kitu kinaenda sawa mpaka sasa hivi. Wachezaji wote wako timamu kwa ajili ya mchezo, isipokuwa Joyce Lomalisa ambaye alipata majeraha kidogo kwenye mchezo uliopita dhidi ya Simba. Hatakuwa sehemu ya kikosi, lakini wachezaji wengine wote wako sawa kabisa kuweza kukiwakilisha kikosi cha wananchi siku ya kesho dhidi ya JKT Tanzania. Tunazihitaji pointi tatu muhimu ambazo zinatusogeza kwenye ubingwa wetu wa 30. Njoo utupe support, njoo tuandike historia pamoja.